Mchana huu wa siku ya leo ninayo furaha sana kunena pamoja nanyi habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Somo la siku ya leo lina kichwa kinachosema uovu mipakani. Uovu mipakani. Nimelitamka hivyo kwa sauti kubwa kabisa ili ufungue akili yako, ufungue na moyo wako uweze kunisikiliza kwa hizi dakika chache ambazo nitakwenda kusema neno hili la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo ambazo zimeimbwa, nyimbo ambazo kiukweli zimenitakasa sana. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, pembeni wanaona mlima, nyuma wanakuja maadui, lakini nimesikia maneno ya matumaini katikati hapo yakisema nini? Lakini Bwana alikuwa nini? Alikuwa katikati yao. Wanakwaya, mbarikiwe sana kwa wimbo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kikifanyika kitu kizuri Bwana, tunapaswa kumtukuza Mungu. Haleluya. Haleluya. Wimbo ambao kikweli umelibeba somo langu kwa namna ya pekee kabisa, na mimi nitakuwa mwaminifu kwa kutumia saa vizuri, ili basi watu wasije wakapata tabu. Usiogope, wali ipo vizuri, utatumia tu muda mzuri, aenda utaukuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa sababu ya ukubali wako. Wakati huu, mfalme wa amani, tunaomba ushuke sasa. Tawala ibada hii mpaka mwisho, ukiwa na wenye changamoto mbalimbali waliokuja mbele zako siku ya leo. Yesu, wakauone uponyaji wako. Asante kwa sababu utatua mizigo yetu leo. Kwa jina la Kristo Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Fungu la kwanza, niombe usome kwa haraka,
Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa sita.
kwa sauti. Niombe maiki ifike pale kwa haraka ili twende vizuri.
Fungu la kwanza.
Ndio.
Hesabu 22 fungu la kwanza hadi la sita. Nasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko.
Ndio.
Mstari wa pili. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Mstari wa tatu. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Ndio.
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa nne. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka.
Rudia.
Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba.
Ndio.
Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Mstari wa 5.
Asante. Naomba tuachie hapo. Tunakutana na kisa cha wana wa Israeli wakiwa safarini kuelekea Kanaani. Asa nisikilize vizuri. Balaki mfalme wa Moabu yupo katika vilima, Wakati huo alikuwa anafanya ibada kwa sababu alikuwa anataka, kwa sababu ibada zake zilikuwa ni za miungu. Kwa automatic alikuwa anafanya ibada ya shetani, ya kiuchawi. Anataka awaroge wana wa Israeli washindwe. Kwa sababu gani? Nisikilize. Wana wa Israeli wamepigana vita jangwani, wameshinda mataifa mengi. Walipigana na Basha mfalme wa Ogu, wakapigana na Wasihoni. Lakini hata hivyo Balaki anafahamu kabisa historia ya wana wa Israeli. Hichi kizazi anakielewa vizuri. Nisikilize vizuri, nitakwenda na hichi kisa taratibu, nikifika mwisho na mimi nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Balaki anafahamu historia vizuri ya haka kataifa ka wana wa Israeli. Kwanza hofu yake kuu, anaelewa vizuri kwamba hawa watoto walikuwa ni watoto wa Yakobo, na anamuelewa vizuri Yakobo. Wakati Yakobo anaingia Kanaani, sikiza vizuri, Yakobo alipoingia Kanaani, alipofika tu Kanaani, wakamzuia, wakamnyima sehemu katika eneo la Wakanaani. Yakobo akapigana na kakabila kamoja kanaitwa Waamori, akakashinda. Asa nisikilize vizuri. Kwa hayo yote yanamfanya Balaki aelewe vizuri kwamba hawa watu chimbuko lake ni mzee Yakobo. Na mzee Yakobo ukimsoma vizuri hakuwa mzee wa kawaida. Sikia nikwambie, kwa taarifa yako, Yakobo wakati ambapo anafikia hatua ya mwisho ya maisha yake, anapogawa urithi, haya yote Balaki anaelewa, anawapatia wazao wake urithi. Upande mmoja anawapatia maneno, lakini mwisho kabisa mzee Yakobo anawaambia, ninajua kabisa mtapanda Kanaani, siku moja mtakwenda Kanaani, lakini ninawaambia mimi mwenyewe hapo mwanzo, soma Mwanzo 48 mstari wa 22 pale utaona hichi kisa vizuri. Anawaambia ya kwamba alikuwa ni Yusufu na wanaye pale, anawaambia ya kwamba mimi niliteka taifa, nilipofika Kanaani niliangamiza kikosi kimoja au familia moja katika wale watu wa Kanaani, wa Amori, ndipo nikapata eneo pale nikakaa. Nilitumia upanga na nini na mshale. Kwa hiyo hata nyie itafika saa mtakwenda Kanaani, hamutaingia hivi hivi Kanaani, mtaingia kwa nini? Kwa vita kali. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni kuna pambano kali lisilokuwa la kawaida. Usichukulie ni kawaida. Viko vita vikali. Ili uweze kuingia katika Kanaani ya mbinguni ni lazima upitie katika pambano na lazima ujipange. Hakuna neutral, hakuna free. Kwa Mkristo Mwadventista Msabato ni lazima uitenge akili yako vizuri kwamba hata hivyo tupo katika pambano, na katika pambano tunatakiwa tushinde. Tutashindaje? Asa nisikilize vizuri. Balaki yuko juu ya mlima, anatazama kwa mbele sana, anaona kundi kubwa la wana wa Israeli wanakuja kule alipo, anaanza kuingiwa na hofu.
Sikiliza nikwambie, ukimvaa Kristo katika maisha yako, hata ibilisi akileta vikwazo vya namna gani, hutingishiki, alafu anaingiwa na hofu. Sikia nikwambie, labda hujanielewa, ngoja nikwambie, wakati Balaki anawaona wana wa Israeli wanakuja, akajua oho, ndio ule wakati umefika. Na kumbe hata wana wa Israeli hawakuwa na shida na Balaki. Wana wa Israeli walikuwa wanakuja, lengo lao lilikuwa ni kuja kupumzika pale pwani. Sikiliza vizuri, Balaki akaona hii mambo imekuwa ni ngumu, nimetumia ibada zangu za miungu imekataa, nimeroga kwa namna zote imekataa. Akaona atumie jambo moja. Ukisoma hicho kisa vizuri hapo, akatuma, akaitisha kikao, wabunge, mawaziri, kwamba sasa tumeisha. Ukisoma ile fungu la 4 na 5 pale, anasema kwamba wale wenzake wakamwambia kwamba hawa wajamaa, tunawaelewa vizuri wana wa Israeli, tunawajua walivyo, wakiingia hapa wanaturamba kama vile nini ng'ombe walambavyo majani. Sikia nikwambie, kile kitisho ambacho unatishwa pale kwako, kile kitisho ambacho unatishwa pale kazini kwako, wewe mwanafunzi ambaye unasoma pale shuleni, vile vitisho ambavyo unatishwa navyo, sikia nikwambie, mkabidhi Yesu. Akipambana kwa ajili yako utatoboa salama. Sikia nikwambie, ikafika saa sasa wakachakata, tufanye nini? Tufanye nini? Wakapata wazo kwamba ili tuwashinde hawa watu, kitakachotufanya tuwashinde hawa watu, jambo la kufanya ni hili, tuwafarakanishe wao na nani? Na Mungu wao. Na tutatumia njia gani? Tutawatumia manabii wao. Wakamtumia nabii mmoja ambaye anaitwa Balaam. Taarifa zikamfikia Balaam, wakatuma wajumbe, wakapewa na fedha za uganga za uchawi, wakamwambia nendeni kwa Balaamu, nendeni mkamwite ili aje awalaani wana wa Israeli wakose nguvu. Kama ungelioneshwa kwa macho ya kiroho vikao ambavyo shetani anakaa kwa ajili yako, usingecheza na dhambi, usingecheza na dhambi. Ungeonyeshwa namna shetani anavyoweka mitego kwa ajili ya kuangusha wewe, usingecheza na dhambi. Sikia nikwambie, Balaamu akafikiwa na wajumbe wamebeba fedha za uganga. Sikiliza, huyu kiongozi ambaye amewekwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini anafanya mzaha na jaribu. Balaam anafanya usanii kwa mambo matakatifu. Sikia nikwambie, Balaam analetewa taarifa kwamba Balaki anakuita, na anakuita kwa sababu gani? Unajua ni nini? Wana wa Israeli wamekuja na tuna taarifa ya kwamba wamepambana vita huko jangwani, wameshinda mataifa yote, sasa wamefika kwetu, wako pale mipakani, na sisi hatuna uwezo wa kupigana na wana wa Israeli. Sisi ni hafifu, na wale wajamaa wakiingia pale kwetu watatumaliza. Kwa Balaki ametutuma kwamba nenda kawalaani, ukishawalaani wakikosa nguvu itakuwa ni rahisi kabisa kuwaangusha. Jaribio la kwanza. Sikia nikwambie, huyu nabii msanii alivyoziona zile fedha, mate yakashuka. Hata leo wengi tuko ndani ya kanisa, Lakini wasanii wabaya sana katika mambo ya kiroho. Tupo ndani ya kanisa lakini ni wasanii katika nini? Mambo ya kiroho. Unaambiwa kabisa siku ya Jumatano ni siku ya ibada, njoo katika ibada, lakini uko wapi? Kazini, unapiga kazi. Huo ni nini? Huo ni usanii. Kama Balaam. Na mwingine hana kazi kabisa, amekaa amenyosha miguu kwenye kochi, anaangalia TV. Wenzake wako kwenye nini? Kwenye ibada. Alafu ikifika siku ya Jumamosi anavaa vizuri kabisa, ni msabato mwaminifu kabisa, anashika Biblia huyo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wasanii. Sikia nikwambie, Balaam, sauti ikamwambia ya Mungu usiku kwamba waambie watu hawa waondoke, kwa sababu watu wangu mimi nimeshawabariki tangu kule. Waambie waondoke. Balaam akarudisha ujumbe. Mungu amesema nini? Amesema waondoke. Wakarudi kwa Balaki, wakamweleza Balaki, Balaam amekataa. Balaki akawatuma tena. Ili jambo la wana wa Israeli kukaa pale mipakani lilimtesa Balaam. Lilimtesa Balaki vibaya sana. Sikiliza nikwambie vizuri. Wakarudi tena, Balaki akawarudisha tena. Mwambieni vizuri kwamba safari hii sitampatia fedha tu, nitampatia hata na nyumba. Sikiliza nikwambie, wasanii hata leo wapo hata katika kanisa la Mungu, wapo. Wapo. Hata wengine ni viongozi. Tunafanya usanii katika mambo matakatifu. Asa nisikilize kitakachomkuta Balaam. Kaa vizuri, nisikilize. Balaam mara ya pili amerudishiwa tena ujumbe. Hata mimi najiuliza kweli, Balaam ilikuwaje? Sikia, ujumbe umerudishwa tena. Balaam we njoo, alafu mara hii nitakupatia mpaka hata nyumba. Lengo ni nini? Walaani. Wakishakosa nguvu tu, sisi tutawamaliza. Balaam alivyotamkiwa masuala ya nyumba, tena akichanganya na zile fedha, unajua Balaam alifanyaje? Akawaambia, ngoja tena niulize kwa Mungu. Ni kama Balaam alikuwa anatamani si Mungu tu aruhusu ili nipate hivi vitu. Kama ilivyo leo, kuna watu hata ndani ya kanisa tunapiga madili kwa kutumia vitu vitakatifu vya Mungu, tunapiga madili. Sikia nikwambie, Balaam, unajua wacha mchezo na Mungu. Mungu akishasema mara moja huwa nini? Harudii tena. Mungu hauzi karanga, asema karanga karanga. Mungu akishasema mara moja amemaliza. Sikia nikwambie, akarudi tena akawaambia, laleni leo nimuulize Mungu vizuri. Huenda Mungu hakuwa amenisikia. Ngoja nimuulize vizuri. Huenda akanipa jibu tofauti. Sauti alipokuwa usiku amelala ikamjia tena, ikamwambia nini? Nenda, lakini ukifika usifanye nini? Usiwalaani. Kwa taarifa yako, hiyo sauti ya pili haikuwa ya nani? Haikuwa ya nani? Haikuwa ya Mungu. Mungu huwa habadiliki. Na ili ujue haikuwa ya Mungu, wakati Balaam anaamka asubuhi hata hakuaga. Biblia inasema ya kwamba asubuhi na mapema. Yaani baba huyo aliwahi kuliko kawaida. Inawezekana hata hakuwa anaamka huo muda, hata hakuaga. Mchecheto mali. Sikia nikwambie, Balaam akatoka asubuhi na mapema, akachukua punda Alipokuwa njiani, wakati anamtandika punda wake, ikafika mahali punda akasimama. Sikia nikwambie, punda aliposimama, Balaam akamchapa kwa hasira. Lakini Balaam, unamchapa punda anakosa gani? Na kwa nini unataka kuwa na haraka? Na kati Mungu alishakwambia kwamba, unajua inawezekana Balaam alilichukulia hilo swala kwamba ni Mungu ameongea naye, na kwa sababu ni Mungu ameongea naye anataka kuwahi kwa haraka, kwa maana ni mtiifu. Unajua kuna watu tumefanya unafiki kwenye kazi ya Mungu. Mungu amekuwa akituangalia tu na kutuhurumia. Sikia, punda anasimama, anamchapa mpaka punda akaongea. Punda akaongea. Akamwambia, sasa bwana wangu unanichapia nini? Siku zote ninakubeba. Siku zote ninakubeba. Nilishakufanyia ukorofi? Hapana. Imekuwaje leo? Ndipo malaika wa Bwana akafanya nini? Akafungua macho yake, akaona malaika. Ninakutangazia mchana wa siku ya leo, mwombe Yesu akufungue upofu ulio nao, uone ile dhambi ambayo inakuzonga katika maisha yako. Sikia nikwambie, wakati huo malaika alipofumbua macho ya Balaam, ndipo akamwona malaika. Alafu alipomwona malaika ameshika upanga. Sasa nikuulize swali, ikiwa hiyo safari ilikuwa ni njema ya Balaam, kama ni Mungu alikuwa ameongea naye katika sauti ya pili, kwa nini malaika amzuie njiani? Nikwambie mchana wa siku ya leo, si kila njozi unayoiota inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mungu. Unapaswa kutafakari. Hata kama kuonyesha jambo la heri sana, kaa chini kwanza, tafakari, alafu muulize Mungu vizuri kwamba kweli Mungu nifanye. Ninasema hata na vijana wenzangu, inafika wakati ambapo unataka kuingia kwenye maisha ya ndoa, ni vizuri ukakaa chini ukamuuliza Mungu vizuri. Hata kama amekuonyesha ni yule kabisa, kaa chini, tafakari sasa, chambua vizuri, alafu mwambie Mungu, hivi kweli Mungu ndiye? Mungu atakuonyesha, atakudhihirishia mwenyewe bila shida yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Nawatia moyo vijana wenzangu. Sikia nikwambie, Balaam akazuiwa njiani, malaika akamwambia, sasa ninakwambia, sasa mimi ndiye Mungu mwenyewe, ninakueleza hivi, ukifika huko ole wako ubadilike. Mara hii sitafanya nini? Sitacheka na wewe. Balaam huyo akafika, lakini bado unajua dhambi inatia ganzi. Bado kichwani kwake ile mambo ya nyumba, fedha inatawala kichwani mwake. Anaona itakuwaje hapa? Akafika kwa Balaki. Alipofika kwa Balaki, baada ya kumwinua Mungu, sikiliza vizuri, Balaam badala ya kumwinua Mungu akaanza kufanya ibada za miungu kwanza. Unajua alifanyaje ibada za miungu? Soma hiyo sura vizuri, utagundua Balaki akasema hivi, katika zile madhabahu zako saba, chinja ng'ombe, chinja na nini? Chinja na mbuzi, alafu mwaga damu. Ukishamwaga damu, kama anatoa sasa maelekezo vizuri, ukishamwaga damu nitasimama pale, nitaongea na Mungu. Yaani huku akachanganya mambo, huku ibada ya miungu, huku anamuita Mungu, alafu ni nabii wa Mungu na ametumwa agizo ni moja tu, nenda kawabariki. Akachanganya nini? Akachanganya tena mafaili. Ndipo tena baadaye Mungu anaingilia kati. Badala sasa ya kile ambacho Balaki na Balaam wanakiwaza, Mungu anaonyesha utukufu wake kupitia kwenye njia ya Yesu Kristo. Anafunua namna Yesu Kristo atakavyokuja na jinsi watakatifu watakavyookolewa kutoka katika makaburi, na walio hai watakavyochukuliwa kwenda mbinguni. Ukisoma hiyo sura sasa ya kuendelea hapo 23 kuendelea huko, utaona kwamba sasa inafikia hatua sasa Mungu anaanza kumuonesha Balaam vile ambavyo Mungu Yesu Kristo atakuja na atawachukua watakatifu walio wake na kwenda kuishi nao katika makao ya amani. Turuke twende katika sura ya 25. Muda wangu si mwingi, nakwenda na muda. Sikiza vizuri. Katika sura ya 25 pale, niombe sasa yule mwenye ile fungu anianzie fungu la kwanza, anisomee pale fungu la kwanza linasemaje?
Hesabu 25 fungu la kwanza anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Sikiliza vizuri. Israeli wakakaa wapi? Wakakaa Shitimu. Na walipokaa pale Shitimu, mambo yakaharibika. Walipokomesha safari, wakakaa, wakabweteka, wakala, wakanywa, wakafurahi, wakastarehe, mambo yakaharibika. Hiyo ni sura ya 25. Soma vizuri Biblia yako. Mambo yakaharibika. Unajua ni kwa sababu gani? Jaribu la kwanza Mungu alilipangua. Balaam akaenda akatoa siri, akawaambia unajua ni nini? Hawa watu hamtawaweza, na mkitaka kuwaweza wafarakanisheni na Mungu wao. Mtumie njia gani? Sasa ni kwa sababu wako utumwani, na kule utumwani hakukuwa na mabinti wazuri. Kwanza kule walikuwa wameshaunguaungua na jua. Sasa huku wako ambao wametengenezwa vizuri, wako safi kabisa, wanajua kuvaa vizuri zile nguo zile, wanajua kupaka yale mafuta kabisa mazuri. Mkiwatengenezea mazingira ya kuwaunganisha na hawa, mtakuwa mmewashinda. Jaribio la ngapi? Jaribio la pili. Na aliyetengeneza hiyo picha ni nani? Ni Balaam. Balaam akatoa siri ya jeshi. Sikia nikwambie, wana wa Israeli wakakaa pale Shitimu, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuzini na wale wanawake wapi? Wa Moabu. Sikia nikwambie, hata siku ya leo nakutangazia kwamba tupo katika Shitimu, tumefika Shitimu. Muda sio mrefu, muda sio mrefu, kipenga kinalia, Yesu anafanya nini? Anarudi. Hawa wana wa Israeli, kwani shida inatokea wapi tena? Walikaa wakabweteka, wakala, wakanywa, wakafurahi, maisha safi kabisa. Hata wakina Musa na kina Haruni wakasahau kabisa. Ngoja nikwambie, wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, lakini ngoja nikwambie tu, maisha yakisha kuendea vizuri. Unajua wakati mwingine hata shida zinatusaidia sana, tunazidi kukaa karibu na nani? Tunazidi magonjwa yakija angalau. Lakini kama mtu anakula vizuri, anakunywa vizuri, mambo ni safi kabisa, gari kali, nyumba, kila kitu, wakasahau ibada kwa Mungu wao, wakalipa hekalu kisogo, wakaachana na hema hekalu lao kule kambini. Wanaume wote wakaingia wapi? Kwenye sherehe. Alafu jambo la pili, wakaacha kutoa zaka au sadaka katika Mungu kwao, Mungu wao kule, wakaja wakatoa sadaka kwenye nini? Kwenye miungu. Lakini sio hivyo tu, wakashawishiwa mpaka wakaanza kuchukua mabinti wale, wakazini nao, wakafanya kila namna ya uchafu. Sikia nikwambie, jambo la hatari Waliofika Shitimu katika siku ya leo ni hii. Wakati ambapo sisi tunajipanga sana kwa kupambana kwa ajili ya masuala ya kiroho, shetani naye anajipanga kuweka mivuto mingi ya kila namna kwa ajili ya kutuondoa kwenye mambo ya kiroho. Na kama hutagundua mapema, utajikuta ukiwa umeshachelewa. Na ninakutangazia mchana wa siku ya leo, haijalishi umeshachelewa, lakini Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ili akukomboe, na neema yake leo ipo kwa ajili ya kukuokoa. Haleluya. Sikia nikwambie, napokwenda kufika mwisho wa somo hili, Shitimu yetu imetuleta na sasa tunafikia ukingoni. Wana wa Israeli walipaswa kuendelea na safari, lakini walipoona ya kwamba vita vimekwisha, wamebakisha tu sehemu ndogo kuingia Kanaani. Walipokaa pale wajipange kwa namna ya kuingia Kanaani, wakasahau. Na ngoja nikwambie, hata mpaka Musa alijisahau. Musa na Haruni walibaki huku hekaluni wakifanya huduma peke yao, wakaacha wajibu wao wa kuangalia kwamba hivi wale watu wetu wako wapi. Viongozi ambao tupo ndani ya kanisa la Mungu tunapaswa kuwafahamu watu wa Mungu. Lazima tuwafahamu. Sikia nikwambie, waliposhindwa kufikia hilo, wakaacha kundi likafanya nini? Likapotea. Sikia nikwambie, ninapokwenda kufika mwisho, ukisoma katika Timotheo wa pili sura ile ya 3 inaeleza mikakati yote ambayo watu ambao waliofika Shitimu katika siku ya leo wanaonekana katika muonekano huu: wabinafsi, wapenda fedha kuliko kumpenda Mungu, watukanaji, waongo, waasherati. Ni watu waliofika Shitimu, waliobweteka, wakasahau masuala ya kiroho, wakasahau ya kwamba wapo katika safari. Ninakutangazia mchana wa siku ya leo, bado safari inaendelea. Safari inafanya nini? Inaendelea. Niombe yule ambaye nilimwambia asome fungu la 3 anisomee tunapokwenda kumaliza. Ni katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 25 mstari wa 10 na wa 11 tunapokwenda kumaliza mchana wa siku ya leo. Biblia inasema nini?
Anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu.
Ndio. Asante sana. Eleazari, Finehasi mwana wa Eleazari, ikimaanisha ya kwamba alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa katika uzao wa Haruni. Finehasi alikuwa ni babu yake nani? Finehasi alikuwa ni nani? Mjukuu wa nani? Mjukuu wa Haruni. Huyu aliingilia kati alipoona uasi umezidi na akaona pigo linaendelea kuwatafuna wana wa Israeli, maana ilifikia hatua mbaya sana, hata akatoka mmoja ambaye alikuwa ni mmoja katika zile kabila 12 za wana wa Israeli, katika kabila la Simeoni, mmoja akatoka na mwanamke kule katika kambi ya Wamoabu, Akaingia mpaka katika hema takatifu Mungu anapoabudiwa na mwanamke. Wakati Musa amesimama mbele na Musa amesimama mbele akiwa pamoja na Finehasi mjukuu wa Haruni, anaanza kutoa makatazo, anaanza kukanya, anaanza kuambia watu watubu. Jamaa amelewa na dhambi mpaka akaingia na nani? Na mwanamke katika mkutano wa Bwana. Ilikuwa ni dhambi iliyopitiliza. Kweli nikwambie, dhambi ni tamu, na ikikukolea sana, sikia nikwambie, inakupiga nini? Upofu. Huoni tena kinyaa, unaichukulia ni ya kawaida. Mchana wa siku ya leo, kama vile Finehasi alivyokubali kuingilia kati alipoona wivu kwa ajili ya Mungu na akasimamisha lile pigo, ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Aliona wivu. Tunavyoendelea kuangamia katika dhambi, tunavyoendelea kuangamia katika maumivu, Yesu Kristo akajitoa pale msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Aliumizwa kwa namna mbalimbali, alipigwa kwa kila namna, akafanyiwa aibu zote, ili mimi na wewe tuwe huru. Mchana wa siku ya leo, mchana wa siku ya leo, napokwenda kufika mwisho, msalaba wa Yesu nikae karibu pale pa checheni. Wito wangu mchana wa leo, wito wangu ni huu mchana wa leo. Ikiwa unasema ninapoyatazama maisha yangu ninagundua kabisa hata Yesu angelishuka leo hii, hata Yesu angelishuka leo hii, inawezekana ningelipotea milele. Pale msalaba. Na ikiwa ni ombi lako, unasema Yesu nisaidie, kwa sababu nimeanza safari na ninatamani nimalize safari, nisije nikaishia Shitimu nikaangamia kama walivyoangamia wale wa Israeli waliofanya kosa la uzinzi na wakamghadhibisha Mungu. Ikiwa ni tamanio lako mchana wa leo, mimi pamoja na wewe tumalize safari, tuingie katika Kanaani ya mbinguni. Unaweza ukasimama popote.